Hallelujah. Heeding the voice of Lord, the Almighty God has precious virtues.
Na kukua makini kwa sauti yake Mungu iko na maana mazuri.
So to me, what do bothers me a lot,
Kitu imekuwa ikimsumbua zaidi,
even when I pray, I do ask God to let me listen carefully to His voice.
hata akiomba zaidi anaomba Mungu amwache asikie sauti yake.
That's my prayer items almost every day.
Na hayo ni maombi yake ya kila siku.
That open my spiritual ear to listen to your voice.
Mungu afungue roho yake ya usikivu ili asikie sauti yake.
Because if you heed the voice of God, then you'll have precious virtues.
Kwa sababu ukisikia sauti yake Mungu utapata mazuri yake.
Nobody from scriptures here that has hidden the voice of Lord that had missed a virtues of God.
Hakuna mtu yoyote kwa Biblia yule mwenye alisikia sauti yake Mungu akakosa mazuri kwake Mungu.
All those who heed the voice of Lord, they had excelled.
Wale wote wenye walisikiza sauti yake Mungu waliendelea vizuri.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
In the scriptures, the Bible says that they succeeded.
Kwa maandishi imenakiliwa ya kwamba wote walifaulu.
So what matters in his life or in life of a mankind is to heed the voice of God.
Yale kitu inajalisha kwa maisha ya binadamu ni kusikiza sauti yake Mungu.
That's what matters in life of mankind.
Ni hayo ndio inajalisha zaidi kwa binadamu.
Even if you are living in the family,
Hata kama unaishi ndani ya familia
but if you don't heed the voice of the president of the family,
na usiposikia sauti ya watu wa familia, utakuwa kwa shida.
then you'll be in problem. So heeding the voice has value.
Kusikiza sauti yake Mungu iko na maana,
The way heeding the voice of the president of the family has value within the family
na kusikia sauti ya yule mkuu wa familia iko na maana.
or any institution all over the world.
Ama popote unaposoma hapo nje kwa ulimwengu,
If you heed the voice of the president of the organization, then you have virtues.
ukisikia sauti wa mkuu wa hapo utakuwa na maana.
If you are heeding the voice of the president of any institution where you are working in,
Kama unasikia sauti wa wakuu popote unapofanya kazi,
be sure there will be precious virtues to your job.
kuwa na hakika mazuri yote utapata kwa kazi zako.
If you are employed, then you'll have promotions,
Kama umeandikwa utakuwa unaongezwa cheo,
and then you'll get yourself being added on top of everyday responsibilities.
na utapata kama unaongezwa kama kila siku.
When I was working or when I was still young,
Wakati alikuwa mchanga,
I had a lot of responsibilities within the company
alikuwa na kazi mingi zaidi kwa kampuni,
because I decided to heed the voice of the president of the company.
kwa sababu aliamua kuyasikiza sauti ya mkuu wake wa kampani.
So many times they will call me and tell me what is happening.
Sasa kila wakati alikuwa akiitwa ili asikize nini yaendelea,
And many times they had me responsibilities.
na saa zingine alikuwa akiongezwa kazi zingine.
So I had a lot of responsibilities.
Alikuwa na kazi mingi zaidi,
So I was even not sleeping well.
angeweza kulala vizuri,
Because even when I'm at home on bed, they will call me.
kwa sababu hata akiwa nyumbani kitandani wanamuita,
And times will force me to go back to job.
na saa zingine ilikuwa inamlazimisha arudi kazi,
Because I decided to heed the voice of the president of the company.
kwa sababu aliamua kuyasikiza sauti ya mkuu wake.
So heeding the voice of the Almighty God has precious virtues.
Kusikia sauti ya Mungu wetu mfalme iko na maana zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. I want this to come to deep bottom of our soul
Haleluya. Anataka hayo iingie ndani ya roho zetu
and to be at the back of our mind.
na ikue kinyume, ikue ndani ya mafikirio zetu.
That what matters in your life and my life is heeding the voice of the authority.
Yale yenye Yenye inamaanishwa zaidi ni kusikia sauti ya Mungu.
Hallelujah.
Amen.
Heeding the voice of the authority.
Kusikia sauti na maagizo ya Mungu.
So we heed the voice of the Lord.
Tunasikia sauti yake Mungu,
And in life, we heed the voice of the presidents above us.
na hapa kwa ulimwengu tunasikia sauti ya rais.
So even now, even Kenya, we have President William Samoei Ruto.
Hata hapa Kenya tuko na Samoei Ruto kama rais.
We must and we ought to heed his voice.
Ni lazima tuyasikie sauti yake.
Then we have the branches of government and in the grassroots.
Alafu tena tuko na tofauti tofauti kutoka kwa rais.
We have assistant chief and chief.
Tuko na chifu na mfuasi wake.
Then we have DO1, DO and DO1.
Tuko na DO na DO1 pia iko.
And then we have the commissioners.
Na pia tuko na maofficers wengine.
Those are the wings of the government.
Hayo yote ni mikono ya serikali.
And under assistant chief, we have a Mlango
Na chini ya assistant chief tuko na yule mwenye anaitwa,
who is responsible of a clan.
yule ni mwenye anaongoza kijiji.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Hallelujah. So when we heed the voice of the government,
Tukisikia sauti ya serikali
then we will not be at war with them.
hatutakuwa na vita nao.
Glory to Jesus Christ. So we better heed the voice of the authority.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ni lazima tutii sauti yao.
Hallelujah. So if you can heed the voice of the authority and you will live at peace with authority.
Kama unaweza sikia sauti ya wenye wako juu, utaishi na amani.
And that's how you heed the voice of the Lord and you'll be at peace with the heavens.
Na hivyo ndivyo yafaa tuyasikie sauti ya Mungu wetu ili tuwe na amani kwa ulimwengu.
So if you do not heed the voice of the Lord,
Usiposikia sauti ya Mungu,
then you'll be at war with the authorities of heaven.
utakuwa na vita na ufalme wa mbingu,
Then you'll get a lot of wrath upon you.
na utapata kama uko na shida mingi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to speak about heeding the voice of the authority.
Anataka kuongea kuhusu kuyasikia sauti yake Mungu,
And this will take me to the first book of 2 Kings chapter 13, verse 14 to 19.
na itatupeleka kwa kitabu cha First Kings
Chapter 13,
13,
verse 14 to 19.
14, 19.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Heeding the voice of the authority. We are reading from this book of 2 Kings chapter 13, verse 14 to 19. The Bible says, Now Elisha was suffering from the illness from which he died. Joash, king of Israel, went down to see him and wept over him. My father, my father, he cried, the chariots and the horsemen of Israel. Hallelujah. Glory to Jesus.
Amen.
This is a situation whereby the Lord might come to help you or to defend you.
Hili ni wakati mfalme anaweza kuja kukufunika ama akuongoze.
You might be in problem or any difficulty.
Unaweza kuwa kwa shida yeyote ama magumu,
And then Lord might come to defend you.
na mfalme anaweza kuja kukufunika.
So, which means God can come to defend you through a man,
Kumaanisha Mungu anaweza kuja kukuongoza ama kukufunika kupitia binadamu.
a person that you know by the name.
Mtu tu mwenye unajua kwa jina yake.
And at times you might know the person by the age.
Na saa zingine unaweza kuwa umemjua kwa miaka yake.
And you might go further to know him by family that he belongs.
Na saa zingine unaweza mjua zaidi kutoka kwa familia yake.
Hallelujah. So God will come to defend you through a man of God.
Hallelujah. Mungu anaweza kuja ili akufunike kupitia binadamu.
And I taught here one time that God might use even a child to defend you.
Na amekuwa akinena hapa, Mungu anaweza tumia hata mtoto ili akufunike.
He can send a child to speak to you for your own defense.
Anaweza tuma mtoto akuje anene na wewe kuhusu usaidizi wako.
He can send a person of God to speak to you through your own defense.
Anaweza tuma mtumishi wa Mungu akuje akuongeleshe kuhusu ukufuniko yako.
Because he loves you, he may come to defend you.
Kwa sababu anakupenda, anaweza kuja akufunike.
Maybe because there's something that is attracting God unto you.
Kwa sababu saa zingine kuna kitu inaleta Mungu karibu nawe.
You might be bad and other times,
Unaweza kuwa mbaya saa zingine,
but nobody can be bad 100%.
lakini hakuna yule mwenye anaweza kuwa mbaya zaidi.
That's why he told Jeremiah one time, he told Jeremiah,
Ndio sababu kuna siku akaeleza Yeremia, utukufu kwa Yesu Kristo.
glory to Jesus Christ. You see, God has people in the world.
Unasikia Mungu ako na watu kwa ulimwengu.
Hallelujah.
Amen.
So God, you may see some people that are too evil,
Unaweza ona mwingine ni mwenye dhambi zaidi,
but at the eyes of the Lord, they are not such an evil.
lakini kwa uso wake Mungu si mwenye dhambi hivyo,
Because love of God is as distant from earth to heaven.
kwa sababu upendo wa Mungu iko kutoka mbinguni mpaka ulimwengu.
And the Bible says that the depth and width has not been known to his people.
Na Biblia yasema ya kwamba uzito wa kifo haijajulikana kwa binadamu.
So God spoken to Elijah one time.
Na Mungu akanena na Elijah siku moja.
When Elijah had to escape of death.
Elijah alikuwa anataka kuepuka kifo.
So he was crying in the wilderness,
Alikuwa akilia jangwani, akinena na mfalme babake.
speaking to Lord his father, telling God that people had died, it's only himself who is remaining.
Alikuwa akieleza Mungu ya kwamba watu wamekufa, yeye ndiye amebaki.
Then God spoken to Elijah,
Na Mungu akanena na Elijah,
telling Elijah, you don't know.
akaeleza Elijah, hujui
There are over 6,000 people has not knelt down before me.
kuna watu wengi wenye hawajagotika mbele yangu na ni watu wangu.
And they are my people. So you see, God has people.
Sasa Mungu ako na watu.
God is not a dry of people,
Mungu si yule mwenye anakataa watu,
because he's the one who is creating generation to generation.
kwa sababu yeye ndiye anatuumba kwa kila hatua.
So the same God might come to speak to you through a person.
Huyo Mungu anaweza na wewe kupitia mtu mwingine.
But what matters is heeding the voice of the Lord.
Kitu inajali hapo ni kusikiza sauti yake Mungu.
So when person is speaking to you,
Na wakati mtu anaongea na wewe,
you should take time to know who is speaking to him
yafaa uchukue nafasi kujua nani ananena,
and to differentiate the voice that comes out of him.
na ujue kutofautisha sauti inatoka ndani yake.
Does this voice belong to him or to the Lord?
Ili sauti ni yake ama ni ya Mungu, ama ili sauti ni ya shetani.
Or does it belong to an evil? That's why we need to ask God the spirit of God discernment,
Hapo ndio sababu yafaa tuulize Mungu roho ya kusikiza,
for us to differentiate the voices that speak to us.
ili tujue kutofautisha sauti yenye inanena nasi,
Because we have several voices speaking onto our mind.
kwa sababu tuko na sauti tofauti yananena kwetu.
Even if you're sleeping, the voice might come to speak to you.
Hata ukilala saa zingine hiyo sauti yanaweza kuja kunena na wewe.
Even if you're walking, the voice might come to speak to you.
Saa zingine hata ukitembea hiyo sauti itanena na wewe.
Even if you're in a meeting, the voice might come to speak to you.
Hata ukiwa kwa mkutano hiyo sauti itakukujia.
Even if you're in a class, that voice might come to speak to you.
Hata ukiwa darasani hilo sauti litakukujia.
Even if you're walking or running, the voice might come to speak to you.
Hata ukitembea ama ukikimbia hilo sauti litakukujia.
Even if you are at the games, the voice might come to speak to you.
Hata kama uko uwanjani unacheza hilo sauti litakukujia.
We need to ask God the spirit of discernment
Inafaa tuulize Mungu sauti ya kusikia,
so that we may know the voice of the Lord.
ili tujue sauti yake Mungu,
Because heeding the voice of the Lord has good virtues.
kwa sababu usikivu ya sauti yake Mungu iko na maana mazuri.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says that Elisha was suffering from the illness from which he died.
Biblia yaeleza
Elisha was suffering from illness in which he died. Joash, king of Israel, went down to see him and wept over him. My father, my father, he cried, the chariots and the horsemen of Israel.
Then Elisha said something, the man of God. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Because Joash was at a war,
Joash alikuwa kwa vita,
was suffering from other wraths of the enemies.
alikuwa anasumbuliwa na maadui wengine.
The way you might suffer from wrath of your enemies,
Jinsi unaweza teseka sababu ya maadui wengine,
they might keep on striking you every now and then.
wanaweza kuja kukupigania na wewe kila wakati,
You might be suffering from their wrath or from their hands.
na umekuwa ukiteseka sababu yao,
Like what happened to Joash.
kama ili jambo ilitendekea Joash.
Glory to Jesus Christ. Then Elisha said, get a bow and some arrows.
Utukufu kwa Yesu. Na Elisha akasema,
That's an instruction of Elijah.
utatafuta silaha,
Get a bow and some arrows onto your hands.
itabidi utafute mkuki mkononi mwako.
And the Bible says he heard and did so.
Na Biblia yasema alisikiza na akasema hivyo, akafanya hivyo.
Hallelujah. And this is why I'm saying that we need to look for a spirit of discernment.
Na hiyo ndio sababu anatueleza ya kwamba yafaa tutafute roho ya kusikiza.
He came down to Elisha, the servant of God.
Kaja chini kwa Elisha mtumishi wa Mungu.
What made him to come to Elisha? Because he wanted God to come onto his side.
Kwa sababu gani alikuja kwa Elisha? Alikuwa anataka Mungu akuwe upande wake.
So he wanted God to come and intervene in that war.
Alikuwa anataka Mungu ajionyeshe kwa hilo vita,
Because he showed that he seen in him that that war was too heavy for him.
kwa sababu aliona yeye mwenyewe hilo vita ni ngumu zaidi.
That's why he cried, my father, my father.
Ndiyo sababu akalia, babangu, babangu,
And he cried over the chariots and the horsemen of Israel.
na akalia mbele ya wazee wa Israeli.
Then Elisha said,
Na Elisha akasema,
get a bow and some arrows.
tafuta mikuki.
And the Bible says he did so.
Na Biblia yasema akafanya hivyo.
And then Elisha told him again,
Na Elisha akamweleza tena,
take the bows in your hands.
chukua ile mikuki mkononi mwako,
Because he had taken some bows.
kwa sababu alikuwa amechukua ngao na akachukua mkuki naye.
And he has taken arrows with him. Then Elisha told him again,
Na Elisha akamweleza tena,
take the bow in your hands.
chukua ile ngao kwa mkono yako.
And he said to the king of Israel,
Na akaeleza mfalme wa Israeli.
when he had taken it,
Wakati aliichukua,
Elisha put his hands
Elisha akaweka mkono yake.
onto the king, on the king's hand.
Elisha akaweka mkono yake kwa mfalme, mkono wa mfalme,
Because Elisha was a servant of God.
kwa sababu Elisha alikuwa mtumishi wa Mungu.
And that's why God directed him through that vision to come to Elisha.
Hilo ndio sababu Mungu alimwelekesha kwa hilo maono kwa Elisha,
Because God knew that when he reaches Elisha,
kwa sababu Mungu alijua ya kwamba wakati atafika kwa Elisha,
then Lord will use the mouth of Elisha and the anointment of Elisha to anoint him for the war.
na Mungu atatumia upako yake ili aende nayo kwa vita.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
We need to have the spirit of discernment of the voice of Lord.
Yafaa tujue roho ya sauti ya kusikia sauti,
Because when we heed the voice of the Almighty God, we will have precious virtues.
kwa sababu tukisikia sauti yake Mungu tutakuwa na mazuri.
Elisha told him because he was crying of the war.
Elisha akasema sababu alikuwa analia sababu ya vita.
With him, he had seen some destructions in the Israelites.
Yeye mwenyewe alikuwa anaona Wanaisraeli watammaliza.
Hallelujah. The Bible says Elisha told him that take the bow in your hands.
Amen. Biblia yaeleza Elisha alimwambia chukua ngao mkononi mwako,
He said it to the king of Israel.
na akaeleza mfalme wa Israeli.
So that was an first instruction.
Hilo ilikuwa maagizo ya kwanza.
Take the bows on your hands.
Chukua ngao kwa mkono yako.
That was the voice of Elisha, the man of God.
Hilo ni sauti ya Elisha mtumishi wa Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
When he had taken it,
Wakati alichukua ngao, alichukua ngao mkononi mwake.
he has taken the bows on his hands. Elisha put his hands on the king's hands.
Elisha akaweka mkono yake kwa mkono wa mfalme.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Amen.
Verse 17 says, open the east window.
That was the voice of Elisha.
Hilo ikawa ni sauti ya Elisha.
Open the east window.
Ufungue dirisha ya kusoto.
And mark you is understanding what is happening.
Na alikuwa anajua alikuwa anasikiza nini inaendelea.
But it is by this revelation
Na kupitia hili maono
that he was not too careful in understanding what is being told to do.
alikuwa na hakika na kusikia yale alikuwa anaelezwa.
He was not that careful to the instructions of the servant of God.
Hakuwa ana hakika kwa sauti ya mtumishi wa Mungu.
Elisha is telling him now to open the east window.
Na Elisha sasa anamwambia fungue dirisha.
And the Bible says he opened that east window.
Biblia yasema akafungua hilo dirisha.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Then Elisha said, shoot.
Na Elisha akasema utadunga.
Shoot now. Glory to Jesus Christ.
Amen.
So Elisha now instructing him to shoot.
Elisha akamwambia una shoot.
And he shot.
Na akashoot.
Hallelujah.
Amen.
I want us to listen to this carefully.
Anataka tusikie hayo vizuri.
He was told to take some bows,
Aliambiwa achukue ngao, achukue mkuki na ngao.
bow and arrows. It is under your authority to take the certain amount that you want.
Ni jukumu yako ili uchukue yale inakutosha,
Because he had not said that you take 10 or 12.
kwa sababu hajasema uchukue 10 ama 12.
Even if there are 100 and you take only 3.
Hata kama ni 100 ukachukua 3.
Because he never told you to take a given amount.
Hakuweza kusema uchukue yenye natoshana hivi.
He decided to take some arrows with him.
Na yeye aliamua kuchukua mkuki zingine.
And then the servant of God Elisha told him to open his window.
Na mtumishi wa Mungu akamweleza afungue hilo dirisha.
And he told him, now shoot.
Na akamweleza ya kwamba sasa unaweza shoot.
The Bible says he shot.
Biblia inaeleza ya kwamba alishoot.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
The Bible says the Lord's arrow of victory. The Lord's arrow of victory. The arrows of victory over Aram. Glory to Jesus Christ.
Amen.
He opened the eastern window
Akafungua hilo dirisha.
because it was to say he was a little bit keen to the instructions.
Alikuwa makini kwa maagizo.
He was told to take some arrows and he took some arrows.
Akaelezwa achukue mikuki, alichukua.
He was told to take a bow and he took a bow.
Akaambiwa achukue ngao, alichukua.
He was told to open the east window, he opened the east window.
Akaelezwa afungue dirisha, alifungua.
Glory to Jesus Christ. And then Elisha told him, now shoot.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Na Elisha akamwambia shoot, na akashoot.
And he shot. Glory to Jesus Christ.
Amen.
The Lord's arrow of victory. So those arrows were not his own arrows now,
Na hizo mikuki hazikuwa zake sasa,
because Elisha, the servant of God, has laid his hands upon his hands.
kwa sababu Elisha mtumishi wa Mungu aliweka mkono yake kwake.
The arrows is in his hands.
Mkuki iko kwa mkononi mwake.
And Elisha took his hands and put on top of his hands with arrows.
Na Elisha akachukua mkono yake akaweka juu ya mikuki.
And put on his hands full of arrows.
Na akaweka mkono yake ikajaa kwa mkuki.
Glory to Jesus Christ. Which means those arrows now doesn't belong to his Joash,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kumaanisha hizo mikuki haikuwa za Joash,
but now that those arrows has been turned to be God's arrows.
na sasa zikawa za Mungu,
Because now they are arrows of anointing.
kwa sababu sasa ni mikuki zenye zimepakwa, ni mikuki zenye zimepakwa.
They are anointed arrows right now. Glory to Jesus Christ. That's why Elisha says, the Lord's arrow of victory, the Lord's arrow of victory, the arrow of victory over Aram.
Utukufu kwa Yesu. Hiyo ndio sababu Elisha akasema.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
So those arrows that you've been having all the times.
Mkuki yenye umekuwa nayo kwa kila wakati,
Likewise, you may be having even water to drink.
unaweza kuwa na maji ya kukunywa,
So long as the servant of God has prayed over that water,
na mtumishi akichukua hilo maji aiombee,
so now it turns a holy water of God.
na sasa inageuka maji yenye imetakaswa.
It is now not an ordinary water, but Water.
Sasa si maji hivi hivi, lakini ni maji imejaa na upako.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So he had understanding, but he was not listening carefully,
Na alikuwa na usikivu, lakini angeweza kusikia vizuri,
because he was told to take some arrows,
kwa sababu akaelezwa achukue mikuki,
and for sure he took some arrows.
na ukweli akachukua mikuki.
And he was told now to open east window,
Na sasa akaambiwa afungue dirisha,
and he was told to shot those arrows, and the arrows now of victory,
na sasa akaelezwa ashoot na hizo mikuki, sababu ni mikuki za ushindi,
because they are now they've been turned to be arrows of God.
kwa sababu zimegeuzwa zikawa mkuki za Mungu.
Not just an ordinary arrows now, but the anointed one.
Hazikuwa mikuki hivi hivi, lakini ni mikuki zimepakwa.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
The Bible says, you will completely, Elisha declared, glory to Jesus Christ, the Lord's arrow of victory to the arrow of victory over Aram, Elisha declared. Glory to Jesus Christ. So now in this situation, he has arrows now, but now it has been declared that those arrows now not extraordinarily,
Na sasa akaelezwa ako na mikuki, lakini hizo mikuki hazitafanya kazi vilivyo,
but they are now arrows of victory,
lakini sasa ni mikuki za ushindi,
and they are victory over Aram.
na ni za ushindi pale Aram.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
You will completely destroy the Arameans at Aphek, Elisha claimed. Glory to Jesus.
Na Elisha akamweleza utamaliza wana Haramu,
Because the words of the servant of God is anointed words.
kwa sababu neno la mtumishi wa Mungu lenye liko na upako.
When the man of God speaks, it's not of his words, but of the Holy Spirit.
Mtumishi wa Mungu akinena si za maneno zake, lakini ni maneno za upako.
So the words that come out from the mouth of a servant of God is anointed words.
Sasa neno ama jambo yanatoka kwa ulimi ya mtumishi wa Mungu ni za Mungu.
Whatever you are having, when the man of God lays hands upon it, it becomes now of God.
Chochote uko nazo, mtumishi wa Mungu akinyosha mkono inakuja inakuwa za Mungu,
Because the anointing of the Father who has sent the servant of God will rain upon whatever you are having.
kwa sababu upako wa Mungu mwenye ametumwa nayo yataingia ndani ya hizo vitu.
So once Elisha laid his hands upon his hands full of arrows,
Wakati Elisha akanyosha mkono yake ilikuwa imejaa na mikuki,
then the arrows become anointed.
na hizo mikuki zikajazwa na upako.
So they're now extraordinarily.
Na sasa si mikuki hivi hivi, tukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. But they are now arrows full of anointing, the power, the authority.
Na sasa ni mkuki yenye imejazwa na nguvu za upako.
So Elisha told him something.
Elisha akamueleza jambo,
You will completely destroy the Arameans at Aphek.
na utamaliza watu wa Amarians zote.
Then he said, take the arrows, and the king took them.
Akasema, chukua hizi mikuki, na mfalme akazichukua.
Because he was listening, but he was not that careful.
Alikuwa anasikia lakini angeweza kukuwa na umakini.
And that's why I'm saying that in us we need to look for a spirit of discernment,
Hiyo ndio sababu anatueleza ya kwamba yafaa tutafute roho ya usikivu
so that we may know who is speaking to us.
ili tupate kujua ni nani anatuongelesha,
Because the men of God, they are just vessels of honor
kwa sababu watumishi wa Mungu ni vitu tunapitia.
that God given us as a vessels to be used by God.
Mungu alitupea kama daraja inatumika na Mungu.
Glory to Jesus Christ. So Elisha was a vessel of honor of God
Utukufu kwa Yesu Kristo. Elisha akawa mmoja kama daraja ya Mungu.
that God uses for his noble cause.
Mungu alikuwa akitumia kwa kazi zake.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
Elisha is speaking now to Joash. You will completely destroy the Aramites at Aphek. Then he said, take arrows. And the king took them. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So Elisha ordered him to take those arrows, and he took those arrows.
Elisha akamwambia achukue mikuki na akachukua.
Elisha told him, Strike the ground.
Elisha akamwambia sasa uvute ukipiga.
So I want to understand something here.
Anataka usikie jambo hapa.
Because when God is speaking, he's speaking with reasons.
Wakati Mungu anaongea ananena na sababu.
So God never speaks because it's a matter of speaking.
Mungu hawezi nena tu sababu lazima ni vitu za kawaida.
But every word of the God has reason.
Lakini kila neno ya Mungu iko na maana.
All has a purpose.
Zote ziko na maana.
And when you listen carefully, it will come to pass.
Lakini ukisikia kwa umakini yatakuja kupita.
Anything that is disturbing your life,
Chochote imekuwa yakisumbua maisha yako,
if you listen carefully to the voice of the Lord,
ukisikia kwa vizuri sauti yake Mungu,
and you will have good virtues.
na utakuwa na vitu mema maishani mwako, utashinda vita.
You will win the victory. Glory to Jesus Christ. He was told to take the arrows now and shot the ground.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kaeleshwa, chukua mikuki sasa na uzipige.
Take those arrows now and shot the ground.
Chukua mikuki sasa uzipige chini.
He was shooting on the eastern gate of the house.
Alikuwa anazipiga kwa lango za kushoto.
Eastern window where he had opened sometimes back.
Alikuwa anazitumia kwa hilo dirisha alifungua.
So Elisha ordered him now to shut the ground.
Na Elisha akamweleza ya kwamba unaweza zivuta zikienda nje.
And you know you had a certain amount that you chosen by yourself.
Na unajua uko na kiwango yale ulichagua wewe mwenyewe.
Because he was told to take some arrows with him.
Kwa sababu alielezwa achukue mikuki zingine na yeye.
And in him was directed by his feelings to take just 6 of them.
Na ndani yake alielezwa na roho yake achukue 6 peke yake.
Glory to Jesus Christ. Then he was ordered now to shoot the ground.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na akaelezwa sasa azivute zikienda.
And I have only 6 on my hands.
Alikuwa na 6 peke yake mkononi mwake.
Even if I take 3 only on my hand.
Hata akichukua 3 peke yake mkononi mwake.
And I've been ordered by the word of the power of God.
Na ameelezwa vizuri na nguvu za Mungu.
A word from the authority of the throne of God.
Na neno yenye imetoka kwa ufalme wa Mungu.
A word of authority from the throne of God.
Na neno yenye iko na nguvu kwa ufalme wa Mungu.
Who ordered me to take some on my hand.
Yule mwenye alimweleza chukua zingine mkononi mwake.
And ordered me to open the east window.
Na akamweleza ya kwamba fungue dirisha.
And that order came again that I shot the ground.
Na akamweleza ya kwamba ili apige
And I've only taken the some that I have on my hand.
na yeye akachukua zingine alikuwa nazo kwa mkono.
Imagine you took those some by your will.
Kumbuka wewe mwenyewe ulichukua hizo peke yako.
You are not ordered to take such amount.
Hakuna mwenye alikueleza jinsi unazichukua.
But from your deep heart, you felt of taking a given number.
Lakini ndani ya roho yako wewe mwenyewe ukachukua yenye unataka.
Then now you are ordered to use what you have on your hand.
Na sasa ukaelezwa ya kwamba tumia vitu uko nazo mkononi mwako, na ili uzivute zikienda kwa nje.
And to shoot the ground. And those arrows are of victory.
Na hizo mikuki zote ni za ushindi.
What matters is heeding the voice.
Yale inajalisha ni kusikia sauti.
Something happened with him.
Na kitu yakatendeka na yeye.
He was told to strike the ground.
Aliambiwa azipige zikienda nje.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He was ordered, take arrows. Take arrows. The king took them. Elisha told him, strike the ground. Hallelujah.
Hallelujah.
Imagine you are under instructions
Kumbuka uko chini ya maagizo.
because you want to succeed.
Unataka ufaulu.
You want victory over your battle.
Unataka ushindi kwa vita yako.
The battle is yours.
Vita ni yako.
And you want victory.
Na unataka ushindi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And now you come to the authority above all authorities.
Na sasa umekuja kwa maagizo yenye iko juu ya maagizo zote.
You come to authority above every authority of the world.
Uko kwa nguvu yenye inashinda nguvu zote.
And the authority told you now to take some arrows.
Na ukaelezwa ya kwamba uchukue mikuki zingine.
I want you to be in the shoes now of Elisha.
Anataka uingie ndani ya hilo kiatu cha Elisha.
Be in the shoes now of your Joash.
Ingia ndani ya kiatu cha Elisha
Understand what is happening now.
Na usikie ya kwamba kitu inaendelea.
Now you have arrows in your hand.
Wewe mwenyewe sasa uko na mikuki mkononi mwako.
And the authority that you came onto
Na maagizo umeyakujia
now is ordering you to shoot the ground.
inakueleza sasa Chini.
He was told to strike the ground.
Ulielezwa upige chini, na akapiga mara tatu.
And he struck 3 times. He strikes 3 times.
Alipiga mara tatu,
And he was not told to strike 3 times.
na akuelezwa azipige mara tatu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Because you have a number on your hands.
Kwa sababu uko nazo kwa mkono yako
And I've been told to strike.
na ukaelezwa uzipige, na yeye akaamua kuzipiga mara tatu pekee.
But he decided to strike only 3 times. Imagine he was told to take some arrows.
Kumbuka alielezwa achukue mikuki, lakini hakuchukua tatu, alichukua zaidi ya tatu.
And he never took 3. He took more than 3. But now when he's told to strike the ground, now he only decided to strike 3 times.
Lakini wakati aliambiwa azipige chini, na yeye akaamua azipige tatu peke yake, lakini hakuelezwa apige tatu peke yake.
But he was not told to strike 3 times. We need a spirit of discernment
Tunataka roho ya kusikia,
so that we discern the spirit who is speaking unto us.
so ili tutanena kuhusu hilo roho
That will make us to differentiate the voice that is speaking unto us.
yenye itafanya tukuwe na tofauti ya sauti inatuongelesha.
He was told by Elisha to strike the ground.
Aliambiwa na Elisha ili apige chini, na yeye akaamua kuzipiga mara tatu na akaiwacha na hapo.
And he decided to strike only 3 times. And he stopped from there. But he has some balance of arrows on the hand.
Kumbuka alibaki na zingine mkononi mwake.
So I don't understand what he was understanding.
Hawezi elewa ni nini alikuwa inaendelea, kwa sababu alikuwa na masikio, lakini hawezi tumia hiyo sikio yake.
Because he had ears, but he is not using it attentively. Glory to Jesus Christ. That's why we need to hear the voice of the Almighty Lord.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Hiyo ndio sababu yafaa tusikie sauti ya Mungu.
Because hearing the voice of the Almighty Lord has precious value into it.
Kusikia sauti yake Mungu iko na mafaida zaidi.
Glory to Jesus Christ. He decided to strike only 3 times.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye aliamua kuzipiga mara tatu, na aliamua kubaki na tatu kwa mkono yake.
And he decided to remain with some balance of arrows in his hand. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He struck only 3 times and he ceased.
Yeye akapiga mara tatu na akaweka, na mara tatu peke yake akawacha.
3 times and he ceased. Glory to Jesus Christ.
Amen.
Bible says he only strikes 3 times and he stopped.
Biblia yaeleza alipiga mara tatu peke yake akaacha,
Then the man of God was angry.
na mtumishi wa Mungu akawa na hasira.
Elisha became hungry.
Elisha akawa na hasira.
The man of God was angry with him
Mtumishi wa Mungu akawa na hasira na yeye,
because he was not following instructions to the promptly.
kwa sababu angeweza kufuata maagizo vizuri,
He never followed instructions promptly
angeweza kusikiza maagizo vizuri,
because he never heeded the voice of the Lord
kwa sababu angeweza kusikia sauti yake Mungu mwenye alikuwa ananena naye kupitia Elisha.
who was speaking to him through Elisha. The Bible says the man of God was angry with him
Biblia yaeleza Elisha akawa na hasira na yeye na akamueleza,
and said to him, you should have struck the ground 5 times or 6 times.
inafaa ungezipiga nje mara tano ama mara sita.
You will have struck the ground 5 times or 6 times.
Ungepiga chini mara sita ama mara tano ama mara sita.
And 6 times was the number of arrows on his hands.
Na ya sita ilikuwa mkuki zenye alikuwa nazo,
So he decided only to strike 3 times and he stopped.
na yeye akapiga mara tatu akawacha.
And that made Elisha to be angry.
Na hayo ikafanya Elisha akawa na hasira.
Glory to Jesus Christ. The man of God was angry with him and he said,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu akawa na hasira naye.
you should have struck the ground 5 times or 6 times.
Ungepiga chini mara tano ama mara saba, mara
Then you will have defeated Aram completely.
na ungemaliza Aramu kabisa.
You will have struck the ground 5 times or 6 times.
Ungepiga chini mara tano ama sita,
Then you will have defeated Aram and completely destroyed it.
ungeharibu Aramu kabisa.
Glory to Jesus Christ.
Amina.
What matters is heeding the voice of the Lord.
Kitu inajalisha hapo ni kusikia sauti ya Mungu.
He was told to have arrows on his arms.
Alikuwa na mikuki mikononi mwake,
And I believe he had several numbers of arrows.
na enyewe zilikuwa mingi zaidi.
But he decided to take 6 with him.
Akaamua kuchukua sita na yeye,
And if the anointing has been rained on him,
na upako akapewa upako,
he has been ordered to open the east window.
na akaelezwa ili afungue dirisha,
And was ordered now to shut the ground with the arrows that he has.
na akaelezwa tena asipige zote alikuwa nazo,
In this scenario, he has 6 arrows on his hand.
na alikuwa na sita mkononi mwake.
And imagine this situation whereby now you have the 6 arrows on your hand.
Nakumbuka ili nafasi uko na mikuki 6 mikononi mwako.
What I want you to understand, that whatever you are doing, there is a voice of God that leads you in doing.
Kitu anataka uelewe, chochote unapofanya kuna sauti yake Mungu inakuelekeza kufanya.
There is a voice of Lord that directs you in what you are doing.
Kuna sauti ya Mungu inakuelekeza kwa kitu unapofanya.
So when the voice ordered you to do something,
Sauti yake Mungu ikikuelekeza kufanya jambo,
you should understand it very carefully.
inafaa usikize kwa makini.
You should listen carefully to the voice that leads you, that gives you direction in what you are doing.
Inafaa usikize kwa makini. Kwa hilo sauti inakuelekeza, yenye inakupea kwenye unafaa uende.
The voice that leads him in taking 6 arrows
Ilo sauti yenye ilikuwa inamwelekeza kuchukua mikuki 6
knew that those 6 arrows is a full dose of the enemy.
ilijua ya kwamba ilo 6 imetosha maadui.
Those 6 arrows is a full dose to those enemies.
Hizo mikuki 6 ilikuwa imetosha maadui.
That's why when the voice says now strike the ground,
Hiyo ndio sababu sauti akasema sasa anza kupiga chini.
he will have struck ground 6 times because he has the numbers of 6.
Angeweza kuzipiga mara 6 sababu alikuwa na 6.
He will have struck the ground vigorously with the 6 arrows.
Angeweza kupiga na nguvu yake yote hizo 6
Non-stop until the end of those arrows.
bila kusubaa hizo 6.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says the man of God was angry with him
Biblia yaeleza mtumishi wa Mungu akawa na hasira naye.
because he had 6 and he decided only in him to strike 3 times.
Kwa sababu alikuwa na 6 aliamua kutumia 3.
Then the man of God said,
Na mtumishi wa Mungu akasema,
you should have struck the ground 5 times or 6 times.
ungeweza kupiga mara 5 ama 6
Then you will have defeated Aram and completely destroyed it.
na ungeweza kumaliza wana Aramu kabisa.
But now you defeat it only 3 times.
Lakini sasa umeweza kuyashinda 3 peke yake.
Which means if he defeats 3 times, now the 4th time will be the opponent.
Kumaanisha angeweza kufanya hivyo mara 3, ya 4 ilikuwa ya wenye walikuwa wanapigana nao.
We need to design the voice that speaketh unto us
Inafaa tuyasikize sauti yenye inatuongelesha, na tukisikia kwa usikivu mzuri.
by listening carefully. And by listening carefully will make you a victorious person.
Kusikia kwa umakini itafanya tukue washindi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to do comparison of this.
Anataka uone tofauti kwa hayo.
I want to go to the book of Exodus chapter 23.
Tutasoma kitabu cha Mwanzo 23.
Exodus chapter 23, I'm reading from verse 20 to 22 only. Exodus chapter 23 from verse 20 to 22. See, I am sending an angel ahead of you to guard you along the way and to bring you to the place where I have prepared. This is an instruction of God to Israelites
Hili ni maagizo yake Mungu kwa Wanaisraeli
when they are walking out of Egypt.
wakati walikuwa wanatembea kutoka Egypt
And on that mission, they were heading to Canaan.
na walikuwa wakielekea Kanani,
So God was instructing them
na Mungu alikuwa anawaeleza,
that He's sending an angel ahead of them.
anatuma malaika mbele yao,
And the work of that angel is to guide them
na kazi ya huyo malaika itawaelekeza njiani.
along the way. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I am sending an angel ahead of you to guide you along the way.
Natuma malaika wangu njiani, itawaelekeza,
And that angel to bring you to the place where I have prepared.
na huyo malaika watakuleta kwenye nimetayarisha.
That is an instruction of the Lord to his people.
Hilo ni maagizo yake Mungu kwa watu wake.
And now Lord says in verse 21,
Na sasa Mungu anaeleza kwa 21.
pay attention to him and listen to what he is saying.
Sikiza kwa makini uyasikie kitu anasema.
First, you pay attention
Ni kusikiza kwa makini
and you listen carefully.
na unakaa kwa makini.
Be attentive.
Unakuwa Na hakika
Even a student who is attentive in class, they do pass the exams.
hata mwanafunzi mwenye anasikiza kwa umakini anapita mtihani.
Those who are paying attention and listening carefully in families, they live a peaceful and loving life.
Wale wenye wanasikiza kwa makini hata kwa familia wanaishi maisha mema.
Even to children who are listening carefully to their parents and paying attention, they live in harmony with their parents.
Hata watoto wenye wanasikiza wazazi wao wanaishi kwa vyema na wazazi.
The Bible says, pay attention to him and listen to what he is saying.
Biblia yaeleza uyasikize yale yanasema.
God instructed the Israelites that do not rebel against him.
Na Mungu akaeleza Wanaisraeli, msiende kinyume chake,
Do not rebel against that voice of the Lord
msiende kinyume ya sauti yake Mungu
who is giving you direction onto your steps.
mwenye anakupea upande ama kwenye unatembea.
One time my elder son, Amolo,
Kuna siku moja mtoto wake Amolo
he told me, Daddy, when I was in school,
alikuwa anamweleza akiwa shule,
I came out of dormitory for pee.
alitoka aende nje usaidika kidogo.
So when I was going on with my pee,
Wakati alikuwa anaendelea na haja yake, akasikia sauti ikanena
I had a voice that spoken to me and told me that step forward.
na sauti ikamweleza, songa mbele,
Step forward from the wall where I was standing.
songa mbele ukitoka kwa ukuta kwenye ulikuwa.
Then he decided to step forward from the wall that he was leaning on.
Na akaamua kusonga mbele kwa ile ukuta.
He told me, Daddy, when I heard that voice,
Wakati alisema alisikia hilo sauti, akasonga mbele hivyo haraka,
I moved forward immediately. And immediately I heard a sound of a big snake passing behind me where I was standing.
na akasikia sauti ya nyoka kubwa inapita nyuma kwenye alikuwa.
I have not forgotten that testimony till date.
Hajawahi sahau hilo ushuhuda.
It is better to listen carefully to the voice that is leading you.
Ni vizuri tuyasikie sauti yenye inatuelekeza.
Even if you want to pass the road and the voice says never pass the road.
Na kama unataka kuvuka barabara, Mungu anasema usivuke.
You want to cross and the voice said no, don't cross.
Unataka kuvuka na unasikia sauti, la, usivuke.
Even if you're in the house and the voice said no, don't go out of the house.
Hata ukiwa kwa nyumba unasikia hilo sauti ikinena.
You are ready to move and the voice is denying you going.
Unataka kutoka na unasikia sauti yanakata usitoke.
Pay attention and listen carefully to that voice.
Sikia kwa umakini na usikie hilo sauti.
It is not a voice to destroy you, but to defend you.
Hilo sio sauti ya kukuharibu, lakini ya kukufunika.
It is a voice that God is speaking to you to now to lead you.
Hilo ni sauti Mungu anakuongelesha ili akuelekeze.
Because we cannot lead by ourselves,
Hatuwezi jielekeza na maisha yetu,
but we must be led by the power and the authority of God.
lakini tunaelekezwa na nguvu yake Mungu.
That power and authority of God
Hilo nguvu na maagizo ya Mungu yenye inakuelekeza kwa kila kitu tunafanya.
that leads us in everything that we are doing. The Bible says the Lord told them,
Biblia yaeleza Mungu akawasema, msiende kinyume ya hilo sauti.
do not rebel against him. Don't rebel against that voice which is leading you.
Usiende kinyume ya hilo sauti inakuelekeza.
He will not forgive your rebellion.
Haitakusamea kutosikia kwake.
So if you rebel against that voice of the Lord,
Ukikosa kusikia hilo sauti, hawezi kukusamea.
he will not forgive you, but he will go by your personality,
Lakini utaenda jinsi unajua.
the power of your flesh, that will make the devil to knock you ahead of your way.
Nguvu ya mwili yako yenye itafanya maadui wakufungie mbele ya njia.
Listen carefully to the voice.
Sikia kwa umakini kwa hilo sauti.
At times, even if I'm walking by myself,
Saa zingine hata akitembea peke yake, hata kama anataka kuvuka barabara,
even if I want to cross the road, even though I'm seeing the road is clear to be crossed,
ndiyo anaona barabara iko sawa ili avuke, lakini akisikia sauti akisema usivuke, hawezi,
but when the voices don't cross, I never cross it. Because I decided to listen carefully.
kwa sababu aliamua kusikia kwa umakini
And I pray that God give me a spirit of discernment of the voice.
na aliomba Mungu ampee ile sauti ya usikivu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
The Bible says, Lord told the Israelites, do not rebel against him.
Biblia yasema, na Mungu akaambia wana Israeli, msiende kinyume chake, hawezi kuwasamehe,
He will not forgive you. He will not forgive your rebellion.
hawezi kusamehe kutousikia kwako, kwa sababu jina langu imo ndani yake.
Since my name is in him. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Verse 22 says, the Lord told them, if you listen carefully to what he is saying and do all that I I say.
Hapo 22 yasema, na mfalme akawaeleza, kisikia kwa umakini yale anawaeleza Na ufanye yote yenye amesema.
I want you to understand what God is telling here.
Nataka usikie ni nini Mungu anakueleza.
God is saying something here, which is hidden to several people.
Mungu anaeleza jambo imefichwa kwa watu wengi.
If you listen carefully to what he is saying, to what he says, and do all that I say.
Sikia kwa umakini kwa yale anasema, kwa yale amesema, na utende yote amesema.
The voice that is speaking,
Sauti yale inanena
it is written here that is the voice of an angel.
imenakiliwa ya kwamba ni sauti ya malaika,
But now God is coming to reveal something here.
na Mungu anakuja kutueleza jambo hapa.
That the voice that comes out of that angel
Ile sauti inatoka kwa huyo malaika
is his voice of the Almighty Father.
ni sauti ya mfalme Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The Bible says, if you listen carefully
Biblia yaeleza, ukisikia kwa umakini kwa yale anasema
to what he says and do all that I say,
na utende yote ninasema,
the angel is the one who is saying,
malaika ndio anaeleza,
and God now is revealing that is him who is speaking through the angel.
na Mungu sasa anajionyesha ni yeye ndiye anaongea na malaika.
The servant of God is speaking, but is God the Almighty Father from the Almighty throne
Mtumishi wa Mungu ananena, na ni Mungu mfalme wa Mungu mwenye ako kwa mfalme wake,
speaking through the voice, the mouth of the servant.
ananena kupitia sauti yake Mungu.
God the Almighty Father speaking, the one speaking through the mouth of his servant.
Mungu mfalme ndiyo mwenye ananena kupitia ulimi ya mtumishi wake.
If you listen carefully to what he is saying and do all that I say,
Ukisikia kwa umakini kwa yale anasema na utende yote ninasema,
I will be an enemy.
nitakuwa maadui.
That is God speaking.
Huyo ni Mungu anaongea.
Listen to this.
Sikia hayo.
Somebody else was speaking to you.
Mtu mwingine alikuwa akinena na wewe.
You might have known the person.
Unaweza kuwa unajua mtu, zingine unajua jinsi yako, saa zingine unajua familia yake, saa zingine unajua kwenye anatoka, saa zingine unajua jinsi anajifanya.
Maybe you know how he is living. Maybe you know his families. Maybe you know where he belongs. Maybe you know at times where he behaves. But now he's a servant of God, now speaking to you, and Lord himself saying that if you listen carefully and attentively
Lakini sasa ni mtumishi wa Mungu ananena na wewe, na mfalme mwenyewe anaeleza. Sikia kwa umakini na wewe na utende jinsi anaeleza, na utende jinsi amesema.
and do what he is saying, and do what he says, glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
You listen carefully, listen diligently to the voice that is speaking to you.
Unasikia kwa umakini, unasikia na nguvu yako yote, kwa hilo sauti inanena na wewe.
If you listen carefully, you listen diligently to what he says and do what that I say.
Ukisikia kwa umakini, unasikia na nguvu yako yote kwa yale anasema, na uyatende yale inasema, kwa sababu mtumishi wa Mungu anaeleza, na hilo ndio Mungu anasema.
What he, the servant of God, he says, is what God is saying. There's no day God will come in person
Na hiyo ndio si ati Mungu atakuja kwa hivi akuongeleshe hivi tunaongea, lakini ataongea na mtu ameweka kama daraja.
and speak to you face to face, but he speaks to you through his vessels. I am the vessel now of the Lord that God speaking forth to you.
Ni yeye ndio daraja yake Mungu, yenye Mungu ananena kupitia kwako.
You listen carefully, listen diligently, and do what that I say.
Uyasikie kwa umakini, sikia na nguvu yako yote, na utende yale anasema.
Bible says that you do all that I say.
Biblia yaeleza utende yote amesema.
So is the servant of God is speaking, and there's somebody speaking through his tongues.
Mtumishi wa Mungu ananena, na kuna mwingine ananena kupitia ulimi chake, si yeye mwenyewe ananena, lakini nguvu ya roho yake ndio inaongea ndani wako.
Not him in person speaking, but the Spirit of God speaking to you through his tongues. Now God declares this in verse 22.
Na Mungu akaeleza haya hapo 20,
I will be an enemy to your enemies.
na nitakuwa maadui wa maadui wako, nitakuwa maadui wa maadui wako,
I will be an enemy to your enemies. And I will oppose those who oppose you.
na nitaonyesha wale wenye wanakuonyesha.
I will be an enemy to your enemies.
Nitakuwa maadui wa maadui wako.
What matters is listening diligently.
Tunajalisha ni kusikia kwa umakini, kusikia kwa umakini.
Listening carefully. That is what matters to you.
Hilo ndio kitu inajalisha kwako.
You listen very carefully.
Unasikia kwa umakini, unasikia na nguvu yako yote,
You listen diligently. If yours would Have listened to Elisha and he shot 6 times the arrows that he has,
Joash angesikia Elisha na akaiweka mara sita jinsi alikuwa nayo, angeharibu Wanaaramu kabisa, lakini alikosa kusikia vizuri, hangeweza kusikia kwa umakini, lakini aliamua kutenda jinsi anapenda na kuweka tatu peke yake, akabaki na tatu kwa mkono yake.
he will have destroyed Aram completely. But he missed to listen diligently. He never listened carefully. But he decided to do what he likes by shooting only 3 arrows and remaining the balance of 3 on his hand. What matters, you listen diligently to the voice that's speaking to you.
Kitu inajalisha usikie na nguvu yako yote, na sauti yale inanena na wewe, kwa sababu ile sauti iko na Mungu ndani yake.
Because that voice is Lord in it. Bible says, Lord told them, I will be an enemy to your enemies.
Biblia yaeleza Mungu akawaeleza, nitakuwa maadui wa maadui, nitaonyesha nje wenye wanakuonyesha, nitakuwa maadui ya wenye adui wako, na nitaonyesha nje wenye wanakuonyesha, na wote kama wanakuonyesha nje, na ungesikia kwa umakini na ungetenda jinsi mfalme anataka utende.
I will oppose those who opposes you. I will be an enemy to your enemies. And I will oppose those who opposes you. Even if they are opposing you, but you are listened carefully, and you have done what Lord wanted you to do. Now it is God's chance now to take action on his hands.
Sasa ni upande wa Mungu ili achukue jukumu sasa mkononi mwake, kwa sababu Biblia inaeleza,
For the Bible says in Psalm chapter 15 verse 3, that the Lord is a warrior.
tukisoma kwa hilo maandishi, Mungu ni mwenye vita, Jehova ni mwenye vita, na mwenye vita ndiyo jina lake.
Jehovah is a warrior, and a warrior is his name. Jehovah is a warrior, and Jehovah is his name.
Jehova ni mwenye vita na Jehova ndiyo jina lake.
Glory to Jesus Christ. What matters is listening carefully.
Tukufu kwa Yesu Kristo. Kitu inajalisha ni kusikia kwa umakini.
What matters is listening carefully.
Kitu inajalisha ni kusikia kwa makini, alafu utakuwa mshindi.
And then you will become a winner. God spoken in the book of Exodus chapter 15 verse 26.
Na Mungu akanena tena kwa kitabu cha Mwanzo 15:26,
He said, if you listen carefully to the voice of the Lord,
sema ukisikia kwa makini sauti yake Mungu,
if you listen carefully to the voice of the Lord your God,
ukisikia kwa makini sauti ya Mungu wako
and do what is right in his eyes.
na utende kitu mema kwa machoni mwake.
You listen carefully and do only what is right in his eyes.
Umesikia kwa umakini, lakini ukatenda tena kitu yafaa machoni mwake.
There's a revelation in that message
Kuna ufunuo ndani ya hilo ujumbe.
that whatever God is speaking to you,
Chochote Mungu anakuongelesha,
whatever God is telling you, that is right in his eyes.
chochote Mungu anakuambia, hilo iko sawa machoni mwake.
God will not tell you to do what is wrong that will harm you.
Mungu hawezi kukueleza utende mabaya itakuharibu,
But God will only tell you to do what will benefit you.
lakini Mungu atakueleza yale utapata faida.
Glory to Jesus Christ. And that's why we said the topic of our teaching of today,
Amen. Hiyo ndio sababu tunasema maandishi yetu ya leo,
that heeding the voice of the Almighty God has precious virtues.
kusikia sauti yake Mungu iko na faida zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa
God will only tell you what will benefit you.
Mungu. Atakueleza kitu utakuwa na faida,
He will not tell you what to harm you and to destroy you.
hawezi kukueleza kitu itakuumiza,
But He will only lead you to what will defend you
lakini atakuelekeza kwa vitu utapata faida, na kitu itakufanya ukuwe na maana.
and what will make you have a value. Glory to Jesus Christ. He told the Israelites that if you listen carefully to the voice of the Lord your God and do what is right in his eyes,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Akaeleza Wanaisraeli, sikia kwa umakini kwa sauti wa Mungu wako na utende vitu mema machoni mwake.
I, the Almighty God, I, glory to Jesus Christ.
Mimi Mungu, mimi Mungu. Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. You know, what God tells you, it has value.
Haleluya. Mungu anakueleza iko na maana, yafaa uichukue ya maana.
You should take it seriously. So when God speaks, listen carefully.
Mungu kama ananena, sikia kwa umakini, ukuwe na umakini zaidi, na utende mpaka nukta ya mwisho, kwa sababu sauti yake Mungu imo ndani, yeye mwenyewe imo ndani ya hiyo sauti.
Be very attentive. And do to the last letter. Because God's voice is in it. He himself is in the voice. He told the Israelites, if you listen carefully to the voice of the Lord your God
Akaeleza Wanaisraeli, ukisikia ile sauti ya Mungu
and do what is right in his eyes,
na utende ile mema kwa macho yake,
if you pay attention to his commands,
ukisikia kwa makini maagizo zake,
if you pay attention to his commands
ukisikia kwa makini maagizo zake na uweke maagizo zake zote, unasikia kwa makini zake, na ukaweka vitu zote inafaa.
and keep all his decrees, you pay attention to his commands and You keep all his decrees. So God, Lord is saying something here.
Mungu anaeleza jambo hapa, yale unatenda upande wako itakuwa umetenda.
That what you do as your part to be done. You listen carefully to his voice.
Umesikia sauti yake kwa umakini
You pay attention carefully.
na ukaketi ukaisikia vizuri,
You listen and you pay attention.
ukasikia vizuri,
You listen carefully to his voice as Lord and do what is right in his eyes.
ukasikia kwa umakini sauti yake na ukatenda mema kwa macho yako.
You listen, you do what is right in his eyes.
Unasikia na ukafanya kitu yafaa machoni mwake.
That is your part to do.
Hiyo ni upande wako kufanya.
You listen carefully.
Usikie kwa umakini, sikie sauti yake kwa umakini na utende kitu njema machoni mwake.
You listen to his voice carefully and do what is right in his hand. Do what is right in his eyes.
Tende mema machoni mwake.
If you pay attention to his commands and keep his decrees,
Ukisikia kwa umakini kwa maagizo zake na uzifuate, na ukusikie maagizo zake, na usikie kwa umakini maagizo zake, na uweke maagizo zake,
you pay attention to his commands and you pay attention to his commands and you keep his decrees, then declares by Lord himself, I will not bring to you any of the diseases that I brought on the land of Egypt.
na yeye Mungu mwenyewe hawezi kukuletea magonjwa yoyote aliletewa na Egypta,
For I am the Lord who saves you, who heals you.
kwa sababu mimi ndio Mungu amekuponya, kwa sababu mimi ndio Mungu amekuponya.
For I am the Lord who heals you. So your part is to be attentive and to listen carefully and to keep his command and the decrees.
Upande wako usikie kwa umakini na uyasikie kwa umakini na uweke maagizo zake Mungu yote.
Then himself, the Lord Almighty Father, will not bring forth on diseases that is brought to Egyptians, because he's the one who is your healer.
Yeye mwenyewe Mungu Baba hawezi leta magonjwa kwako yenye akaletewa na Egyptians, kwa sababu yeye ndio mwenye atakuponya.
Glory to Jesus Christ.
Amen.
I'm finishing by Isaiah chapter 1.
Anamaliza na Isaya 1.
Isaiah chapter 1 verse 19.
Isaya 1:19.
19 and 20 only.
Amen.
Isaiah chapter 1 verse 19. 19 and 20 only. What matters is listening to the word of God.
Kitu inajalisha ni kusikia sauti yake Mungu yenye itafanya tuendelee, itafanya tuvuke na tupite,
That will make you prosper, will make you excel, and will make you escape every trap of evils.
itafanya tuyavuke ili mitego ya maadui.
The devil might come to trap you up,
Maadui wanaweza kuja na mitego zao,
but you'll benefit from listening to the voice of the Lord.
lakini tutakuwa na faida ya kusikia sauti ya Mungu
That does give you directions every now and then.
yenye itatupea maagizo ya kufuata kila wakati, yenye itatuongoza kwa njia kwenye tunatembea, yenye itatufunika njiani na itatupea yote kwa wakati wetu wa kutaka.
That leads your steps when you walk. That protects you in your ways, which provides to you at the times of your needs. That is what matters. You listen carefully.
Kitu inajali ni kusikia kwa umakini na tukifuata maagizo na vitu za Mungu,
You keep the commands and the decrees of the Lord, and the benefits shall come after you.
na faida yatakuja nyuma yetu, faida yatakuja nyuma yetu,
The benefits shall come after you. Because heeding the voice of the Almighty God, it has a precious virtues.
kwa sababu kusikia sauti yake Mungu inakuwa na faida mazuri.
The Bible says in Isaiah chapter 1,
Biblia yaeleza kwa Isaya 1,
Isaiah chapter 1 verse 19 and 20.
Isaya 1:19.
If you are willing and obedient, if you are willing and obedient, you will eat the best fruit, the best from the land. Glory to Jesus Christ. This is the word of God.
Hili ni neno la Mungu.
If you are willing and obedient, you will eat the best from the land. Glory to Jesus.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
By listening carefully,
Kupitia kusikia kwa umakini,
by keeping command and the decrees.
kwa kuweka maagizo zake Mungu,
That is obedience that God means in this scripture.
hiyo ni heshima Mungu anaeleza kwa hili neno.
You know who is disobedient
Anajua yule mwenye hana tabia nzuri, yeye hawezi sikia neno lako.
will not pay attention to your words. Who is disobedient even in class
Yule mwenye hana maana darasani
will not pay attention to his teacher.
hawezi sikia kitu mwalimu anasema.
And when exams come from the teacher, he will come to fall on that exams.
Wakati mtihani imekuja kwa mwalimu, na yeye atakuja kuanguka kwa mtihani, yeye ataanguka hiyo mitihani kwa sababu angeweza kufuata maagizo ya mwalimu,
He will fail in that exams because he is disobedient to the particular teacher. Because he is disobedient to the particular teacher of the subject.
kwa sababu yeye hawezi tii maagizo ya mwalimu.
This is what God is saying here.
Hili ndio Mungu anatueleza.
If you are willing and
Kama unataka na umekuwa na heshima,
you will eat the best of the land,
utakula matunda ya
which means you will not be lacking, but you will be having from the best of God.
kumaanisha utakuwa unakosa, lakini utakuwa unapata kwake Mungu.
Whatever best from the land comes from God.
Chochote iko kwa ulimwengu imetoka mbinguni.
So you will not be lacking in your life.
Wewe huwezi kosa maishani mwako, hata kama hujaomba Mungu ameyasikia, na Mungu anasikia kutoka ndani ya roho yako, kwa sababu yote yenye iko ndani ya roho yako, kama hujaongea na ulimi yako.
Even before you pray, it has been heard. So long as it is happening at the back of your heart, so long as it's from the bottom of your heart, even if you don't speak and out from your tongue, the book of Isaiah says that he has listened and replied your prayers.
Na kitabu cha Isaya yaeleza amesikia na amejibu maombi yako.
So Lord said that if you become obedient to the word of God, if you become obedient, willing and obedient,
Biblia yasema ukifuata maagizo zake Mungu na ukiwa mwenye anaelekezwa na anatii Mungu,
then you will eat the best fruits of the land.
na utakula matunda mema kwa ulimwengu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu.
Many people are not eating from the best fruits.
Watu wengi hawawezi kula kwa matunda mema, hawawezi pata matunda mema kwa ulimwengu, hawawezi pata matunda mema maishani mwao.
They not be eating from the best fruits of life. They don't eat from the best fruits of life. Many are not enjoying from the best fruits of life because they become disobedient to the Lord.
Wengi hawawezi pata matunda mema kwa maisha yao, kwa sababu hawawezi tii neno lake Mungu.
Lord himself is saying this, that if you are willing and obedient to him, then you will eat the best fruits of the land.
Na Mungu mwenyewe aeleza, kama unataka na ukuwe mwenye anatii kwake, utakula matunda mema ulimwenguni, na unaweza kuwa mwema mzuri kwa ulimwengu, unaweza endelea vizuri sana, unaweza kuwa unaendelea, unaweza endelea vizuri kwa ulimwengu, unaweza kuwa mwenye heshima kwa ulimwengu, na ukisikia kwa umakini
You may be good in the land. You may go well on the land. You may excel on the land. You may prosper on the land. You may be victorious on the land. Only if you listen diligently and if you are willing and obedient to the word of God, then you will be capable of eating from the best fruits of the land.
zingine umekuwa na unasikiza neno lake Mungu, na wewe utakuwa unaweza kukula, utakula matunda mema kwa ulimwengu.
And the Lord says in verse 20, but if you resist and rebel,
Na Mungu anaeleza kwa 20, ukikataa na usifanye,
but if you resist and rebel,
ukikataa na ukatae kufuata,
you will be devoured by the sword.
utakuwa unadungwa na hile.
If you resist and rebel,
Na ukikataa hayo maagizo, umekataa na umekataa, umekataa na umekataa,
you resist and you rebel. If you resist and you rebel, then you will be devoured by the sword of God.
na utadungwa na ilo mkuki lake Mungu,
For the mouth of the Lord has spoken.
kwa sababu mdomo yake Mungu imenena, mdomo yake Mungu imenena.
For the mouth of the Lord has spoken. What matters every now and then is to listen diligently, is to be attentive before God, to be keen and obedient to the Lord, listening to the voice that's speaking to you.
Kitu inajalishi kila wakati kusikia na nguvu yako, kusikia kwa umakini mbele ya Mungu na kukua makini mbele ya Mungu. Pia sauti ananena na wewe, sauti inaweza nena na wewe, hilo sauti inaweza nena na wewe.
The voice might speak to you even if you are asleep. That voice might speak to you on your way. Even if you are doing your businesses, that voice might come to speak to you.
Na kama unafanya biashara zako, hiyo sauti anaweza kuja kunena na wewe.
Even if you are sleeping on your bed, that voice will come to you.
Na kama unalala kitandani, na hilo sauti atakuja kwako, itakuja kupitia maagizo na maono.
He will speak through revelations and dreams. That voice will come along your way.
Hilo sauti itakuja njia, hilo sauti ya Mungu itakuwa inakupenda, iko hapo ikuelekeze njiani.
That voice of the Lord shall be with you. Is there to lead your way to prosperity, your way to good health, your way to success, your way to your curriculum, your way to peace, your way for prosperity.
Hilo njia yenye inakuelekeza kwa ushindi, hilo njia inakuelekeza kwa maisha mema, hilo njia inakuelekeza kwa ushindi, hilo njia inakuelekeza kwa kupata kwako, hilo njia inakuelekeza kupata, hilo njia inakuelekeza kwa ushindi.
That voice of the Lord shall live in you, shall walk with you, shall lead your steps across every weapon that the devil might use against you, across every ditches that the devil might dig ahead of your way, across every trap
Hilo sauti yake Mungu itaishi ndani yako, itatembea na wewe, itaishi na wewe. Kila silaha yenye adui wanaweza weka kwako, kwa kila shimo yenye shetani wanaweza chimba mbele yako, kwa ile chochote wameweka
that the devil might put before you, in every trap of the devil, when they lay trap ahead your way, that voice will lead you across the trap, and that voice will make you go through the trap.
yenye maadui wataweka mbele yako, kwa kila shimo ama mtego ya maadui wakiweka mtego mbele yako, na ile sauti itakuelekeza kwa ile mtego, na ile sauti itakuweka utoke kwa ile mtego.
God will make you pass through the trap.
Ile sauti itafanya upite ile mtego.
That voice will lead your way.
Ile sauti itakuelekeza njiani.
That voice will make a way where there is no way.
Ile sauti itaweka njia penye hakuna njia.
That voice of the Lord shall provide the way.
Ile sauti yake Mungu italeta njia panapokutoka njia.
If you are out of the way, that voice of the mighty Father shall provide the way where there is no A way for you.
Ile sauti ya Mungu italeta njia Kwenye hakuna njia kwako, kwenye hakuna njia haijaonekana, kwenye njia haijawahi onyeshwa, hiyo sauti yake Mungu itafanya kuwe na njia.
Where the way has not been seen, where the way has not been revealed, that voice of the Lord will make you have a way where you don't have a way.
Hakuna njia, hiyo sauti yake Mungu itakuwa itaweka njia kwa njia yako ya
That voice of the Lord will prove a way unto your destination. You will reach your destination.
kufika kwenye unaenda.
No matter the traps of the devil, you will reach your destination.
Haijalishi vitu vya maadui, fika kwenye unaenda.
No matter the traps of an evil, you will reach your destination.
Haijalishi wameweka mitego, utafika kwenye unaenda.
No matter the ditches of an evil.
Haijalishi shimo wamekuwekea, kitu inajalisha ni sauti ya usikivu.
What matters is the spirit of discernment. Listen carefully.
Usikie kwa makini, kufanya mpaka nukta ya mwisho wa Mungu.
Doing to the last letter of the word. That voice will lead you, will make you excel and prosper.
Hilo sauti itakuelekeza, hilo sauti itafanya uendelee vizuri.
We are going to speak to the Almighty God.
Tutapata kunena na Mungu wetu, tutapata sasa kunena na Mungu wetu.
We are going now to speak to the Almighty God. Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Tell God where you are.
Kila mmoja.